Unatokana na kanuni zetu za sheria ya Baraza la Kiswahili la Taifa. Kama ambavyo mnajua kwamba sheria ya Baraza la Kiswahili la Taifa, sheria namba 27 ya mwaka 1967 imetungiwa kanuni za mwaka 2019. Na katika kanuni hizo ukienda ibara ya 11 kifungu cha kwanza kinaelekeza baraza kuwa na mkutano wa pamoja na wamiliki wa vituo na wadau wa vituo, mkutano mmoja kila mwaka. Mkutano ambao utawakutanisha wadau hao kwa lengo la kujadili fursa na changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo katika ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni. Lakini pia katika mkutano huo lengo ni kuangalia mtaala unaotumika kufundisha. Je, mtaala huo unakidhi mahitaji ya wanafunzi tunaowahudumia? Lakini pia tutaangalia vitabu vinavyotumika kufundishia na kujifunzia. Na lengo pia ni kutathmini kukidhi kwa vitabu hivyo na kama kuna haja ya kuvipitia tena na kuvibadilisha. Kwa hiyo mkutano huu ni wa kwanza na tumekutana hapa Tanga kwa lengo la kushirikishana uzoefu. Lakini pia tukaona kwa kuwa dunia yetu kwa sasa kufundisha kwa njia ya kawaida ambayo tulikuwa tumeizoea sasa hivi imekuwa ni ngumu, na sasa hivi matumizi yanayofanyika kwa kiwango kikubwa ni matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji wa Kiswahili kwa wageni. Kwa hiyo pia tumeomba kupata mada moja ambayo ni mada elekezi itakayotusaidia kupata mwanga na kuelewa namna TEHAMA inavyoweza kutumika kwenye kufundisha Kiswahili kwa wageni. Kama ambavyo mnafahamu, miaka ya nyuma kumekuwepo na watu katika sehemu mbalimbali ambao walikuwa wanafundisha Kiswahili kwa wageni, lakini hakukuwa na utaratibu maalum. Kila mtu alikuwa anafundisha, ana mtaala wake, ana vitabu vyake na mbinu zake mbalimbali za kufundisha. Lakini baada ya kupata kanuni hizi, tumeona sasa tukae pamoja, tujadili na kujiwekea misingi mizuri itakayotusaidia katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinafundishwa vizuri kwa wageni. Na si vibaya nikasema kwamba tunaiona Kiswahili kinakokwenda sasa hivi. Kiswahili kinapiga mbio ambazo si za kawaida. Waswahili wanasema kimepiga palipo ndipo. Sasa hivi kama mnavyojua, kimetengewa siku maalum duniani. Kila tarehe 7 Julai itakuwa ni maadhimisho ya siku ya Kiswahili. Na hilo limepitisha rasmi na UNESCO. Na kupitishwa kwake na UNESCO kuna maanisha nini kwa Watanzania? Kuna maanisha kwamba Kiswahili kwa sasa ni lugha ambayo inaheshimika duniani, imepewa dhamana kubwa. Kama ambavyo mnajua, kulikuwa na lugha 6 tu duniani ambazo zilikuwa zimetengewa siku maalum: Kiingereza, Kichina, Kifaransa, Kiarabu, Kikroatia na Kihispaniola. Hizo zilikuwa zimetengewa siku maalum. Na Kiswahili nacho kimepata nafasi ya kuingia katika siku maalum duniani. Kwa maana yake ni kwamba Kiswahili ni lugha yenye hadhi kubwa sana duniani. Na kama tunavyozungumza, wazungumzaji wa Kiswahili ni zaidi ya milioni 200 duniani. Na bado watu mbalimbali wanatamani kujifunza na kujua Kiswahili. Kwa hiyo watakaokieneza Kiswahili kwa wenzetu ni vituo na hawa wadau mnaowaona hapa, kwa sababu wao wanafundisha wageni mbalimbali. Sasa ili waweze kukifundisha Kiswahili vizuri na kiweze kufundishwa Kiswahili ambacho hakitakengeuka misingi ya asili, ni lazima tuwekeane misingi, tupeane mbinu, tushirikishane uzoefu, tuweze kufanya kazi hiyo vizuri.